Sasa hivi kumekuwa na maandamano. Hii ni siku ya tatu pale Tanzania, na sasa hivi tumeona kwamba Watanzania kwanza Watanzania wanaandamana kwa sababu Mama Samia Suluhu aliweza kwenda katika uchaguzi akiwa yeye peke yake ndiyo mgombeaji mzito ama mgombeaji wa kiti cha urais nchini Tanzania. Kumbuka kwamba mgombea mwenza Tundu Lissu aliweza kupelekwa jela na sasa hivi yuko korokoroni na aliweza kufungwa. Na pia tumeona kwamba kulikuwa na mabango mengi kila pahali ukitembea, ulikuwa unaona kwamba ni chama cha CCM tu ndicho kilikuwa kinafanya advertisements ama kilikuwa kinafanya matangazo, mabango makubwa makubwa pale nchini Tanzania. Tukaona kwamba watu walikuwa wanashangaa, je, kwani nini kinafanyika kule Tanzania? Na kumbuka kwamba Mama Samia Suluhu aliweza kuingia kwenye kiti cha urais baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Tanzania John Pombe Magufuli. Na tukaona kwamba pia baada ya kifo chake John Pombe Magufuli, Mama Samia Suluhu aliweza kuingia pale kwenye kiti cha urais na akaweza kuwa ni rais kwa sababu ya kifo chake John Pombe Magufuli. Na kumbuka kwamba yeye hakuweza kupigiwa kura, na huu ndio mhula wake, ungekuwa ni mhula wake wa kwanza kuwa rais kwa kupigiwa kura na wananchi. Na tukaona kwamba vile ambavyo Tanzania haijaweza kuwa inapelekwa vile ambavyo Watanzania wanataka. Na tukaona kwamba Mama Samia Suluhu aliweza kufanya kwamba mtu yeyote ambaye anajaribu labda kuweza kushindana naye katika kiti cha urais pale Tanzania alikuwa aidha anawekewa kesi, aidha anafungwa jela, kunyimwa ile tikiti ya kuweza kuwania kugombea kiti cha urais pale Tanzania. Tukaona kwamba mtazamaji pia kitu ambacho kimeweza kuwaletea Watanzania kuwa na hasira nyingi sana, na wakati ambao uchaguzi huu uliweza kuwadia hapa Tanzania, tukaona kwamba shida ikawa kubwa sana. Watanzania kuona kwamba itakuwaje kwamba ni chama tu cha CCM ndicho chama ambacho kinaenda kwenye uchaguzi hapa nchini Tanzania. Na tukaona pia wagombeaji wengi tu ambao walikuwa kwenye ile karatasi ama kwenye ile ballot paper ya uchaguzi wa urais pale Tanzania ni wagombea ambao labda hawana mashiko, hawajulikani na watu, ama ni wagombea ambao watu hawataki. Na ndiposa tukaona Watanzania wakaamua hawataweza kutulia chini, na pia hawataweza kuketi chini wakiona kwamba demokrasia inakanyagiwa chini na inakojolewa. Na tumeona viongozi wa muungano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, pia kuna wale ambao wanamsapoti Mama Samia, kuna wale ambao hawamsapoti. Na tumeona kwamba Tundu Lissu sasa hivi ambaye amekuwa ni chaguo la watu, yuko jela, yuko gerezani na ameweza kufungwa. Tumeona pia msimamizi wa upinzani kule Tanzania pia aliweza kufungwa jela na yuko katika hali mahututi zaidi. Inaripotiwa kwamba hajaweza kupewa chakula kwa muda mrefu na anapitia wakati mgumu zaidi. Na tukaona kwamba ilikuwa ni tangazo ambalo lilitolewa na chama chake, na wasema kwamba sasa hivi yuko katika hali mahututi zaidi, hajala, hajapewa maji na yuko mgonjwa sana. Na tukaona kwamba swala hili pia limeweza kuwakasirisha sana Watanzania, na tukaona Watanzania wakatokelezea, wakasimama na wakasema kwamba hawataketi chini na kuona kwamba nchi yao inaenda vibaya. Na sasa hivi ni siku ya tatu ya maandamano, na tumeona pia wasanii wakubwa wakubwa kina Diamond Platnumz, kina Harmonize, kina Zuchu, WCB Wasafi yote, kina Queen Darleen, na waliweza kusapoti mtizamaji, walikuwa na support chama cha CCM. Tukaona pia kwa sababu ya pressure kubwa Diamond Platnumz aliweza kufuta zile picha ambazo zilikuwa pale kwenye mitandao ya kijamii yake kwa sababu ya pressure nyingi ya Watanzania na Wakenya. Na mtazamaji pia tukaona kwamba Leo hii Watanzania wameamua lazima watafika Ikulu ya Rais Mama Samia Suluhu, na wanataka kuona kwamba Mama Samia Suluhu ameenda na amepotea kabisa kabisa. Na kuna tetesi kwamba msanii Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni msanii mkubwa zaidi Tanzania, ambaye alikuwa anamsupport Mama Samia Suluhu, alitorokea nchini Kenya na sasa hivi yuko kule Mombasani. Tumeona pia Mama Samia Suluhu inasemekana kwamba ameweza kujificha kule Zanzibar kwa sababu kumekuwa na machafuko makubwa zaidi. Na ikumbuke kwamba nchi ya Tanzania hairuhusu media ama media zingine ama wanahabari kutoka nchi za kigeni kuweza kufanya habari katika nchi ya Tanzania na kuiongelea serikali vibaya. Mtizamaji, tumeona CNN, BBC hawajaweza kuwa live kule Tanzania, mtizamaji. Na pia tukaona kwamba mambo ambayo yanafanyika sasa hivi, tumeona kuna watu wengi zaidi wanatembea kuelekea katika ikulu ya Rais Mama Samia Suluhu kule Tanzania. Na ni mambo ambayo yanafanyika, mtizamaji. Kumbuka kwamba tunaendelea kukuletea hizi updates jinsi zinavyoendelea kufanyika. Na ikumbuka kwamba hii ni siku ya pili sasa hivi uchaguzi wa Tanzania wa urais na uchaguzi mwingi umeweza kumalizika na hatujaweza kuona kwamba matokeo yameweza kutangazwa. Kuna uoga kwamba labda wakiweza kumtangaza, iwapo sasa hivi Mama Samia Suluhu hajaweza kutangazwa na kumekuwa na machafuko zaidi, watu wanaendelea kuwazia, je, akiweza kutangazwa labda nini ambacho kitakuwa kinafanyika?
Oya, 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 watu ni wengi.
Ukiangalia kuna watu wengi tu ambao wamejitokeza na wanasema kwamba leo hii lazima wafike kwenye ikulu ya rais wa Tanzania, waende wazungumze naye, wamwambie kwamba wao wamemchoka na hawamtaki, wanataka aweze kuondoka katika kiti cha urais hapo nchini Tanzania na aweze kuwatolea Tundu Lissu kule gerezani, aweze kuja awe rais wao, kwa sababu hivyo ndivyo watu wengi wanasema, mtazamaji. Na tumeona kwamba pia machafuko haya yalianza tu pindi tu kura ziliweza kutangazwa kwamba zitakuwa zinapigwa tarehe 29 mwezi huu ama mwezi ambao umepita, mtazamaji. Na tukaona kwamba Mama Samia Suluhu yeye alisema kwamba, na aliweza kuwatishia Watanzania akasema kwamba Watanzania mtu yeyote ambaye atajaribu kufanya maandamano Tanzania atamjua yeye, na akamwambia Watanzania kwamba wasiweze kuharibu nchi yao kama vile Wakenya waliharibu nchi yao kwa njia ya maandamano, mtizamaji. Lakini sasa hivi tumeona kwamba Watanzania wameamua kwamba wanaenda kwenye ikulu ya rais ya Jamhuri ya Tanzania, na tunangoja tuone je, nini kitaweza kufanyika leo. Kumbuka kwamba Tanzania pia kama tu Kenya na nchi zingine, watu ambao wanaikosoa serikali hujipata katika shida kubwa zaidi. Na tumeona kwenye social media watu wakisema kwamba iwapo Watanzania hawataweza kumaliza kazi ambayo wameanza na amani ikirejea Tanzania, watu wataumia sana. Tumeona Watanzania wameiba gesi za wakichoma magari, wakiiba gesi, wakifanya vitu za ajabu ajabu kama tu vile nchi zote hufanya wakati wa maandamano. Je, Tanzania itamuondoa Rais Samia Suluhu kwenye kiti ama itakuwa kama maandamano ya Kenya ambayo yatafifia na kuzimia njiani? Usiondoke hapa, endelea kusubscribe.